السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا ند له. هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت أبدا، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أهلا وسهلا بكم أيها الحاضرون في محاضرتنا. Ndugu zangu, karibuni tena katika muhadhara wetu unaoendelea katika jalasatu Ramadhania, na leo ikiwa siku ya Jumamosi na kesho tutaendelea na darsa zetu hapa katika Masjid Nuru Muhammad. Namwomba Mwenyezi Mungu atumiminie baraka zake na rehema zake na maghfira yake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama utaulizwa swali au utaombwa ombi au utatakiwa umnasihi na kumuhusia unayemthamini katika maisha yako na unayempenda katika maisha yako, ukaambiwa umnasihi na kumuhusia au utamani kwake yeye kitu kimoja ghali sana katika maisha yako na yake, ungetamani nini? Sheikh Rajab, tujibu hili swali. Mimi nakupa hiyo golden chance, maanake haiji tena. Simama. Mimi najua wewe una mke na unampenda sana mke wako. Sasa kama utaambiwa huyu mke wako unayempenda sana, hebu muhusie kitu kimoja au viwili muhimu sana ambacho utakuwa ushamaliza kwa hicho kimoja tu, itakuwa shamil, kafi, wafi. Unadhani utamwambia nini au utamuhusia kitu gani? Allahu akbar! Mmesikia ndugu zangu, kasema nitamuhusia awe mcha Mungu. Ni zuri, lakini ningependa kusikia kwa mtu mwingine. Yunus, una mke, bahati mbaya. Sheikh, wewe unaye, ungependa kitu gani awe nacho mke wako?
Binafsi nitamwambia katika maisha yake aombe mwisho mwema.
Anasema yeye binafsi atamwambia katika maisha yake aombe mwisho mwema. Sheikh Rajab pale anasema ningemuhusia awe mcha Mungu. Labda nichukue hapa kijana yoyote atupe faida, angeweza kumuhusia nini, kutamani nini? Unasoma hapa Sheikh, wewe umeniamisha macho yako chini na kutaka wewe Yoyote ambaye anaweza katika Laini hapa alikuwa anaweza akatujibu ili swali kwa kutamani, angesema nini? Hiyo ni fursa, umeambiwa ndo omba, ndo hiyo hiyo tu. Sheikh, nyanyuka Sheikh, hebu tusikie ungemwambia nini yule alghalia alkarima, kwa utamani juu yake kitu gani? Maanake iwe umefikisha. Naam. Oh, awe tajiri. Kabla sijaja hapa katika darsa, niliweza kuuliza kama nilivyowauliza baadhi ya watu suala hili nilipokuwa nikiandaa darsa yetu ya leo. Maana kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati nilikuwa napekua pekua vitabu, istauqafani, kuna hadithi imenisimamisha nikawa sikuweza tena kupekua zaidi ya ile hadithi. Alafu nikajenga pale maudhui ya siku ya leo, na kutoka katika ile hadithi ndo lilikuja suali. Ikabidi niwaulize ninaowajua wanaonizunguka. Nimewapigia baadhi ya watu simu, nikampa suala kama nilokuulizeni. Kila mmoja amenipa jawabu lake kama mlivyosikia hapa. Mwingine kasema natamani awe mcha Mungu, hapa kasema nitatamani awe na mwisho mwema, hapa nitamuhusia nitatamani awe tajiri, akasema. Kuna mmoja nimemuuliza akasema nitamuomba nipe ruksa niongeze mke wa pili. Ni mawazo yake na kwa sababu anazungumza kile kitu ambacho anakihisi ni muhimu, amekikosa, ambacho ni muhimu katika maisha yake yeye na mwenzake. Na hakuna ajabu hicho. Siku moja nilihudhuria harusi moja. Kwa bahati alikuwa naoa ni mtu mzima, alikuwa shapindukia 60s nafikiri, lakini mke wake alifariki, ikabidi tena hawezi kukaa bila mke, akaoa tena. Sasa harusi ya watu wazima. Sasa katika ile harusi kulikuwa na watu wazima wenzake, mmoja alikuwa akisema huku kama analalamika au anasikitika juu ya nafsi yake, kisha anamuonea mwenzake geri kwa siku ile anao anasema mashallah fulani, akamtaja kwa jina, natamani na mimi mke wangu angekufa na mimi siku ya leo nikaoa. Kumbe kuna baadhi ya watu katika maisha yao wanatamani mke afe ili apate nafasi ya kuoa tena. Maana kizingiti kikubwa cha kuoa ni kwamba mkewe yuko hai. Kina mama hii, mpaka mtu anakuapiza ufe, si umruhusu? Mruhusu aoe badala ya kuapizana, kuombeana dua kama hivyo. Au mtu siku ya kufa wewe ndio umefurahi kwamba hayupo, mtaoa. Nimefurahi sana kwa majibu yenu. Subhanallah, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam niliyoisoma, ambayo leo ndiyo itakayokuwa madkhali au ndio tutakuwa pilot katika darsa yetu ya leo, imesimuliwa na Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Na bila shaka sote tulioisoma historia ya Bwana Mtume tunajua kwamba Aisha alikuwa mwanamke ghali sana katika maisha ya Mtume, na mwenyewe Bibi Aisha alikuwa analijua hilo na akijifaharisha kwa wake zake Mtume wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali siku moja na Bibi Aisha, ya Rasulullah, lau utakuja na ngamia wako utake kumweka parking, umfunge ile ngamia. Sasa katika miti iliyokuwa pale kuna miti ya matunda, lakini kuna mti mwingine umeshaliwa matunda yake, mwingine amebaki nusu labda, lakini kuna mwingine ndo umejaa haujaliwa tunda hata moja. We unadhani ngamia wako utamfunga katika mti gani? Swali la Bibi Aisha. Bwana Mtume akajibu swali akasema, mimi nitaufuata mti ambao haujaliwa tunda hata moja, ndo nitamfunga ngamia wangu pale. Bibi Aisha akasema, basi unajua maana yake nini? Anakusudia kwamba wake zake Mtume wote aliowaoa walikuwa ni wake wakuu, walikuwa ni mathayib, yani washaolewa na waume wengine kabla ya kufika kwa Mtume. Lakini Bibi Aisha yeye peke yake alikuwa bikra wa peke yake aliyemwoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kwa maana kwamba matunda yake hayajawahi kuguswa. Umefahamu Kiswahili? Kwamba akiona kwamba ni fahari kubwa na heshima kubwa ile Kwamba baina ya wake zake Mtume wote ni thayibat, kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu. Na haina maana hii kwamba mke thayib hana maana, haina maana hii, kwa sababu Allah kamwahidi Bwana Mtume, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayibatin wa abkara. Zote ni sifa nzuri za wanawake ambazo Mwenyezi Mungu amemwahidi mtume wake kwamba msimfanye Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kumletea wake aina hiyo. Anao, anaweza kumletea mtume wakati wowote. Mara nyingine thayib huwa bora hata kuliko bikra, itategemea namna ya maisha yake, namna yalivyo. Lakini Bibi Aisha anapata fakhri hiyo katika maisha ya mtume na wake zake, sawa. Kwa ajili hiyo basi Mtume alikimpenda sana Bibi Aisha, akimwita mara nyingine ya Aish. Ya Aish manake ni alama ya upendo, akilikata lile jina, kulikata kwa upendo. Unajua, usizoee tu kumwita mke wako jina moja, mamake aliye, mamake nani, ndio hilo kwa hilo tu. Badilisha siku nyingine jina lingine, na haiwi kwamba ni shani au ni vituko kumwita mpenzi hani, switi, hubi. Sipendi tu mtu aite bebi, maana bebi, mtu kama mwenyekiti eti nyumbani kwake aitwe bebi mwenyekiti. Mwenyekiti mwenyewe kama anapenda sawa, lakini mimi rai yangu nahisi kama haijakaa vizuri. Mtu ana miaka 60 anaitwa bebi, wewe unaitikia eh. Na basi Mtume akisema ya Aish, yani kilikata lile ya Aisha, yani kudhihirisha upendo. Naam, kudhihirisha upendo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mke wake. Sasa hadithi inasemaje? An Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ameisimulia hadithi hii Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwiye radhi, As-Siddiqa, msema kweli, bintu Siddiqa, mwana au binti wa msema kweli, babake Abu Bakar As-Siddiq, na yeye mwenyewe alikuwa Siddiqa, mama yetu huyo. Tukizungumza kuhusu Aisha tunamzungumzia mama, kwa hiyo heshima zote ziwepo. Tunamzungumzia mama na Bibi Aisha. Mtume alipokufa, Bibi Aisha alikuwa na umri wa miaka 19 au 20, hakufika zaidi ya hapo. Kwa ajili hiyo anasema Mtume saa sallam, nilimsikia qala li, Aisha anazungumza radhiallahu anha, qala li Rasulullah, Mtume aliniambia ya Aisha tu. Mazungumzo ya Mtume sasa, ya Aisha tu, ewe Aisha, alaiki bitaqwa Allahi azza wa jalla, alaiki bitaqwa Allahi azza wa jalla. Almaqamu huna nikutoe katika fikra ulizokuwa nazo, nikwambie hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna jambo muhimu sana ameliona, na kwa mapenzi yake ya kumpenda Aisha anataka kumpa jambo ambalo litakuwa muhimu sana katika maisha yake, iwe ni sababu ya kuwa pamoja duniani na kesho akhera, ni sababu ya kunali saada kwake. Ndo swala lile nililowapa vijana wakanijibu. Anatamani nini mpenzi kwa mpenzi wake? Anatamani nini mume kwa mke wake? Anatamani nini mzuri kwa mzuri mwenzake? Ya Aisha tu, alaiki bitaqwa Allahi azza wa jalla, jilazimishe, fungamana na kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sheikh Rajab umesibu, Sheikh umesibu vile vile, na Sheikh pia umesibu, lakini sawabu zenu yote ziko tofauti. Lakini sawabu zote hizi tukitaka kuzipeleka pahala pazuri tutazipata, kwa sababu taqwa kapata na husnul khatima.
Ukifanyia observation utakwenda kuipeleka kule kule katika takwa. Na mali kama nia yake sio tu kuvuruga na kulabata kama wanavyosema vijana, hiyo pia ni takwa. Allah sasa, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda